Sasa wewe na Jua Cali mlipatana wapi?
Tulipatana 2009 kwa show ya ilikuwa Mr and Mrs.
Mhm. Mhm.
Tech.
Mhm.
So vile rafiki yangu aliniambia Jua Cali atakuja, nikamwambia sitakosa.
Aha.
Sikuwa nimewahi meet. Nilikuwa tu fan wake, naimba songs zake kwa nyumba, na record, naandika chini.
Ah. Ah.
Hata mpaka wale wakiperform ukinitafuta mahali niko naimba kila kitu.
So you were a fan before.
Before.
Kabla hata hujamuona hata kwa sura ulikuwa fan.
Kabla sijamuona.
Favorite song yako ilikuwa ni gani yake?
Kiasi.
Oh, Kiasi was your best.
Kiasi. Kiasi was my favorite.
Ehe. So what happened on that day mlipoonana?
Tulionana karibu aniue, mwambie angeniua hiyo siku kwa sababu nilikuwa nashindwa kupumua.
Mhm. Why? Why?
Nimeona star wangu.
Ulipanic?
Nilipanic. Nilipanic, najaribu kuimba naishiwa na hewa. But hiyo video angekuwa nayo ni vile hiyo kamera iliibiwa. Because tungeweza kuwaonyesha hiyo siku. Alikuwa videographer wake alikuwa amenipenda sana, alikuwa tu hivi kwangu.
Eh.
So after hiyo nikasema lazima nimsalimie, siwezi kuwa nimekaa miaka hizi zote sijamuona kama tu fan na ndio huyu hapa, wacha nimsalimie.
Kama fan. Eh. Ehe.
So nikauliza Jua Cali ako wapi, nikaambiwa amepita na mabouncers ameenda. I was so heartbroken.
Ehe.
But nikangoja ngoja, niko na hajaenda.
Ehe.
So nikapelekwa backstage, nikamsalimia, nikamwambia hi, nikamwambia naweza imba.
Ehe. Ehe.
Vitu za kawaida zijamezoea kusikia kutoka kwa mafans. That's why mimi naelewa to date.
Ah.
Nikamwambia naweza imba, kama tunaweza fanya nini.
Mm.
Tukaongea kwa muda.
Mhm.
So hakunipa namba yake, akanipa namba ya manager wake.
Mhm.
So vile alinipa namba ya manager wake, nikamwambia kwani wewe upeanangi namba yako?
Mhm.
He's like, aka hesitate kidogo. Alafu akanipea.
Aha.
So the following day akanipigia. Nilikuwa naenda Eldoret.
Yeye ndo alikuwa kwanza kupigia, sio wewe ulimpigia.
Yeah, mimi ni mrembo. Yeah. Alimpigia the following day, nilikuwa on my way to Eldoret.
Ehe. Ehe.
Nika receive. Nikasema huyu ni nani? Ati ni Jua Cali. Nikamwambia oh, sema. Ay, akashtuka akashangaa, huyu ni yule msichana tulikuwa naye jana.
Why was there a change of tone?
Cause nisha meet, sikukuwa, yani sikuwa ati nampenda hiyo like kimapenzi ama nini, hapana. Nilikuwa tu fan, a huge fan.
Ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa ni upendo wa ushabiki.
Ushabiki kabisa, nothing else.
Sio upendo wa mapenzi.
Hapana.
Ilikuwa haijafika hiyo mipaka.
Haikuwa imefika. So vile alinipigia akaona, hey, huyu msichana anakaa maybe nimemwamsha kwa usingizi or something.
Mm.
Akachana na mimi, but vile nilifika ndio tukaweza kuongea.
Mhm.
So ndio baadaye tukakuja tukameet vile nirudi Nairobi.
Aha. Aha.
And as they say, the rest is history.
Okay, lines ambazo nakumbuka za mapenzi ambazo Jua Cali alitumia kwako, niambie moja ambayo utaisahau.
Alitumia kwangu.
Akijaribu kukukatia vitu ambavyo ashaikwambia ili aweze kuwin.
I think sio kitu ya maana sana, but kwangu ilikuwa ya maana kwa sababu alitaka kujua if I'm seeing anyone.
Mm. Okay.
Aliniuliza, are you dating? So for me, hiyo tu swali peke yake niliingia tu box.
Aha. Hiyo tu.
Hiyo tu, hiyo swali aliuliza, are you seeing anyone ama nini? In fact, hiyo chali wangu wa hiyo time hajaijua, nilimwambia I'm single.
Ehe.
I'm single.
Okay, so mademu wanatuambiaga wanaume single kumbe
Status yetu ina depend nani anakuuliza.
Okay.
really?
Yes.
Hapo tumesoma kitu.
Mtu anakupenda, mtu unapenda akikuuliza if you're single, you're single. Mtu upendi akikuuliza hata kama uko single unamwambia I'm married.
Mtu wewe unapenda. Ehe.
Inakuwa hivyo?
Inakuanga hivyo, ndio naachana na wewe. You see, kabla uoe
Ehe.
Ehe.
unakuanga na room ya kuchagua.
Oh, so unaiacha open.
Unaiwacha open until upate yule mtu anakufaa.
Okay.
Hata mangu mzazi aliniambia lazima uonje mboga.
Lazima
Lazima uonje mboga kwanza uone kama imetosha chumvi.
oh, uone kama imetosha chumvi.
Kama utaongeza.
Ndio.
Hapo umetuchanua.
Sasa ngoja fulani umesikia na wewe na msikilizaji umesikia?
Hapo kuna point. Ehe. Ehe.
Umesikia vile mwambio ukiambiwa single labda kuna mhusika hapo. So huyu mhusika ambaye alikuwepo kabla ya Jua. Did you have to break up, like ulimwambia tu sasa ndio okay?
In fact, hiyo time alinipigia nikienda Eldoret, nilikuwa naenda kumuona.
Mhm. Ah.
It was like a long distance relationship. Vile alinipigia hii relationship iliishia kwa barabara between Nairobi to Eldoret.
Ehe.
Eh.
By the time nilifika Eldoret hakukuwa na relationship.
Na huyo
Ili sikumfeel. Iliisha.
Ulifika kama umechoka.
Nilikuwa nimechoka akili, I'm like,
like usha choose ukaona kwamba huyu Jua.
Uchawi wa jua.
niko na hapa inakaa, wacha niweke options open.
Eh.
Yes, iliisha.
Did you tell Jua Cali that you're seeing someone later baada ya sasa kuja alipoingia kwenye 50 kwa 50?
Yes, of course. Unajua relationship inaanzia hapa ikigrow ikigrow. So by the time inafika pali tuko sahi, hakuna kitu ajui juu yangu na mi hakuna kitu sijui juu yake, kwa sababu ilifika place relationship ina mature, mnakuwa open.
Ah.
So inakuwa kama joke. Naambia, by the way, ile siku ni hivi hivi.
Nilikuwa naenda.
Usichezee uchawi wa Jua Cali. Uchawi wa
Sema wewe ulikuwa fan kabla mwe wapenzi, ulikuwa shabiki mkubwa sana wa Jua Cali.
Yes.
Sasa ulikuwa unaimba nyimbo zake.
Yes.
Kuna kipindi fulani niliona unazagaa kwenye mitandao ukiimba wimbo wa Kiasi, una perform. Unashika microphone na ukaimba maneno kwa maneno ya Kiasi.
Yeah.
Yaani unajua maneno kwa maneno. So una usanii ndani yako?
Ndio.
Una usanii?
Ndio.
Kwa sababu kuna mume msanii ama kwa sababu tu ulikuwepo kabla?
Nilikuwepo kabla, lakini sasa vile nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli, tulikuwa busy. I was too busy, pia yeye alikuwa too busy.
Okay.
Tukasema mmoja wetu achague at least ile kazi itakuwa light kidogo, utakuwa too busy ndio tuweze pia ku raise family.
Ah, so
So tuliagree kitambo, yeye aliniambia mi nifanye mambo zingine, yeye abaki kwa mziki.
Kwa muziki. So ulishakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa msanii? You had that dream?
Hata nishai record mpaka song.
Eh?
Ndio. Nilirecord mpaka wimbo lakini sijai release. Na Provoke atakwambia.
Like ulirekodi ngoma kabisa.
Ngoma kabisa.
So hii ndoto yako ya usanii umeizika ama kuna siku utakuja kuingia kwenye game kama msanii pia?
Sasa hiyo swali nitajibu after meeting na mzee. Tutakuwa na ka meeting.
What is your interest? Wewe mwenyewe uko na hiyo nia?
Oh, iko.
Eh. Unaimba hapo, una rap?
Naimba.
Wow. Haya. Kama ulikuwa hujui ali sasa umejua.
Ama labda unataka kufufua wako kangoma.
Aha.
Kako wapi? Kako kwa studio gani?
Provoke.
Oh, Provoke.
Yeah.
Ah, okay.
Kevin.
Unapanga kukafufua labda?
Kengine maybe. Unajua, pia hiyo siku nikiandika pia mawazo yangu ilikuwa place tofauti.
Oh, kengine. Ako ushasahau sasa.
Okay.
Yeah.